إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أشكر الله سبحانه وتعالى، Mola mkarimu mwingi wa rehma, yeye ambaye tunamwabudu, tunamuhimidi, tunamtegemea kwenye mambo yetu yote, na kwake Mola wetu tuajilinda na maovu ya nafsi zetu na matendo yetu. Aliongozwa naye hakuna yeyote awezaye kumpotosha, na yeyote miongoni mwetu aliamua mwenyewe kukiuka kunako sheria ya Mola, kisha naye akamwacha katika upotovu wake, hakuna kiumbe yote anayeweza kumuongoza. Imani itakayokusaidia ndugu yangu ni pale utaishi ukadumu ukiwa uko Muislamu na ukafa uko Muislamu. Hapo ndio utafaulu siku ya mwisho. Allah, tunakushukuru kwa neema ya Uislamu na tunakuomba Mola wetu ututhibitishe kwenye Uislamu huu sahihi mpaka hapo tutakapoondoka ulimwengu. Allahumma amin. Ndugu zangu Waislamu, siku moja mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam bi abi wa ummi, ambaye ndio mzazi wetu, alikuwa amekaa msikitini na maswahaba zake, yuko anawapa mafunzo, yuko anawapa mawaidha. Punde akaingia jamaa Uislamu, sahaba. Alipoingia akasali rakaa mbili za maamkizi ya msikiti. Kisha baada ya kusali rakaa mbili za maamkizi ya msikiti, akaja na yeye anasogea huko ambako pamekaa wengine wanamsikiliza mtume. Alipofika, kuliko kukaa chini, akasema ya Rasulullah, akamuita mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akasema ewe mtume wa Mungu, inni raaitu fulanan yazni. Akasema ewe mtume wa Mungu, hakika mimi nimemuona fulani yuko anazini, nimemuona fulani anazini. Huyu fulani, huyu jamaa alimtaja kwa jina, lakini kama ninavyopenda kusema mara nyingi, dini yetu ni dini ya adabu, ni dini ya heshima. Waliofanya maovu, waliofanya matendo ya aibu, Uislamu uliwastiri majina yao. Anamshtaki kwa Mtume Muhammad, Mtume, nimemuona fulani anazini. Bilahi alaikum, tulivyo tumuogope Allah. Kama anatokea mtu sasa hivi anafika hapo anambia shekhe, nimemuona fulani, anamtaja jina, anazini, kati yenu hapata kosa, wenyewe watamuuliza wapi, si ndio hivyo eh? Lakini maswahaba kwa adabu waliokuwa nayo wote kimya, na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam hakumjibu. Alipokuwa kumjibu, baadhi ya maswahaba wakamnongoneza yule jamaa, labda hakusikia, labda mtume akufanya nini, hakusikia. Maana mtume aliendelea na mafunzo anatoa. Yule jamaa akaongeza tena, ya Rasulullah, inni raaitu fulana yazni, ewe mtume wa Mungu, mimi nimemuona fulani anazini. Fasakata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mtume akachikalia kimya, hakumjibu. Jamaa kana huyu mzee hasikii vizuri, akasogea vizuri sasa, ya Rasulullah, inni raaitu fulana yazni, mimi nimemuona fulani, anamtaja jina, amezini. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akafika anamjibia, akamwambia afala satartahu, afala satartahu, kwa nini usimsitiri? Umemuona huko, Kwa nini usimstiri? Kwa lugha nyingine, kwa nini unakuja kumtangaza? Kisha akazungumza haya maneno Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, hadithun sahihi, akasema Mtume, la yasturu abdun abdan fi dunya illa satarahu Allahu yawma alqiyama. La yasturu abdun abdan fi dunya, mja yoyote ambaye atakayemsitiri mja mwenzake duniani, basi mja huyo na yeye siku ya Kiyama Allah atamsitiri kunako aibu zake. Kwenye hadithi nyingine, man satara akhahu musliman satarahu Allahu yawma alqiyama. Hii hadithi Waislamu wengi imewapitia masikio, ingawa inatumiwa kwenye mlango wa kufanya nini? Wa kuomba hela. Lakini malengo na makusudio ni hayo, atakayemsitiri mwenzake duniani Allah na yeye atamsitiri siku ya Kiyama. Ndugu zangu Waislamu, hii hadithi inatufunza heshima, inatufunza adabu, inatufunza utu, inatukemea usutwa, inatukemea uongo, inatukataza kunako masuala ya tajassus, kuchakachua, kupekua habari za mwenzako. Islamu umetukataza, wala tajasasu, msichunguzani, msipekuani. Na ikitokea ukaziona aibu za mwenzako, afala satartahu, kama gisi Mtume alijua, kwa nini usimsitiri? Ukimuona msitiri, isipokuwa kama huyo hilo analolifanya utahofia litaleta ufisadi kunako ardhi. Hapo ndio sheria inasema usimsitiri kwa kiongozi, sio kwa binadamu. Peleka ujumbe kwa kiongozi ambaye una uhakika anayo mamlaka ya kuweza kumsimamishia hukumu. Mfano, kuna wakati natokea msikitini, mko mnasali, wenye wameingia nyuma labda raka ya pili ya tatu, wanafumbuana na mtu anachomoka msikitini, pengine kwenye tumbo lake pamevimba. Eh bana, njoo kwanza. Wewe watu wanasali, unaenda wapi? Katika kumsogelea jamaa anataka ukimbie, kuja kumsachi hivi, kumbe ana viatu vya watu wameiba. Kuna wakati anatokea, mara nyingi neno lao linakuwa ni stiri, inakuaga wewe ndio mara ya kwanza ni stiri. Hauwezi kumwacha aende na viatu vya watu, haiwezekani. Na haiwezekani pia kumstiri, lakini ni kosa la jinai kumtangaza msikitini. Kamati lazima imjue, kwa sababu kamati ndio na mamlaka kusimamia nini msikiti, lakini sio Waislamu wote wamjue. Naeleweka jamani? Leo watu wengi wanaangamia kwa sababu ya hizi simu. Istimali aljawalat, kutumia hizi mobile mnaita nyie ni mubah, inajuzu kwa lugha nyingine. Ukiitumia haupati thawabu, na ukiacha kuitumia haupati dhambi, ni mubah. Lakini wewe ndio unaweza kuipelekea uipatie thawabu, na wewe ndio unaweza kuipelekea upate nini? Dhambi. Hapa panapita habari za watu nyingi, za ukweli, za uongo, zinapita. Kuwa makini sana, usiwi miongoni mwa wale ambao watakuwa wakipata tu habari wanaizagaza, kwa sababu kesho mbele ya Allah ni mazito. Kesho mbele ya Mwenyezi Mungu utasimama peke yako na utayajibu mwenyewe. Kuwa makini sana. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, bi abi wa ummi, huyu ndio mzazi. Na kunako ili swala la sitra, Mtume alikuwa ni mfano na kiigizo bora. Siku nyingine amekaa msikitini, Mtume yuko anatoa mawaidha, akaingia mwanamama, mwanamke.
Yule mwanamke alipoingia akatoa salamu, salamu alaykum wa rahmatullah. Maswahaba, wa alaykum salam wa rahmatullah. Wakainamisha vichwa vyao. Akasema maneno yafuatayo: ya Rasulullah, zanaitu fatahirni, ewe mtume wa Mungu, mimi nimeziniwa, nilizini, nisimamishie hukumu ili nitaharike, ili hii dhambi ya zina initoke. Mtume hakumjibu. Mtume alikuwa na huruma sana. Wallahi mtume alikuwa na imani kabisa, alikuwa na huruma. Hakumjibu. Yule mama akakariri tena, ya Rasulullah, zanaitu fatahirni, ewe mtume wa Allah, mimi nilizini, nisimamishie hukumu ili nitaharike, nisiendi na dhambi ya zina mbele ya Allah. Na huyu mama alikuwa ni mke wa mtu na anajua sheria ya dini kwamba vile yuko ndani ya ndoa hukumu yake ikisimamishwa ni kuuawa. Kwenye riwaya nyingine, katika upokezi mwingine, kwamba mtume aliuliza baadhi ya maswahaba waliokuwa karibu yake, huyu mwanamama mnaweza kuwa nani anamjua? Mnaweza kuwa na habari zake kwamba aliwahi kuchanganyikiwa? Wakajibu wakasema hapana, ni mzima. Kwenye riwaya nyingine kwamba mtume alisema mnaweza kuwa mnamjua kwamba labda anakunywaga, yani pengine amelewa. Sema hapana nyote. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla hajamjibia yule mama akamwambia la tatu ambalo ni zito. Akamwambia, ya Rasulullah, niko na ujauzito wa hiyo zina, niko na ujauzito wa hiyo zina, nisimamishie hukumu. Mtume akamwambia, rejea nyumbani usubiri mpaka siku utajifungua, na ukishajifungua usubiri mpaka utaharike. Ukishataharika njoo nikusimamishie hukumu. Huyu mama akatoka akaenda. Hapa kuna mafunzo ndugu zangu Waislamu. Wanasema maulama, subhanallah, Mwenyezi Mungu awaridhie maswahaba wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waliupenda Uislamu, wakapenda dini, wakaipenda sheria, wakaitembelea sheria, hata ilikuwa ikifikia wakianguka katika makosa japo ni makubwa, lakini kwa kuwa wanahitaji tauba ya ukweli kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, walikuwa wanaitafuta vilivyo kwa ikhlas. Tofauti ya Waislamu wa leo wengi tulivyo, mtu anaweza akafanya makosa na pengine wakamkamata ndani ya kosa, fasi ya kuitafuta tauba kwa Allah bado anagarariza hata kama hajafanya hilo kosa. Maulama wanasema huyu mama aliporejea anaenda asubiri ili ifikie wakati wa kujifungua. Walivyokuwa wanamtizama maswahaba, hata tumbo sio likubwa, ishara ya kwamba alienda akasubiri muda mrefu. Kawaida mimba ni miezi 9, na muda wote alisubiri mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam hakuwahi kumchungisha watu au kumfuatilia kwamba mumchunge asivuki mpaka. Hakufanya hivyo mtume, ishara ya kwamba kama yule mama mwenyewe asingerejea baada ya kujifungua, wala mtume asingemtafuta. Kwa nini? Kwa sababu tauba sio ya mtume. Faida ya tauba inarejea kwa nani? Kwa yeye mwenyewe mudhnib, yule yule mwenye dhambi, mwenye makosa yake. Kwa hiyo kama hatokuja mtume hamtafuti. Yule mama alikwenda akasubiri mpaka ilipofikia wakati wa kujifungua, akajifungua, akasubiri ametoharika, akatoharika, Akaja na mwanaye mchanga, mtoto mdogo, anakuja msikitini kwenye mida ile ile ambayo Mtume yuko anatoa mafunzo. Anafika, anaingia msikitini, anatoa tena salamu, maswahaba wanageuka wote wanamuona. Anamwambia, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, nilishajifungua na mwanangu ndio huyu, nisimamishie hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala ili nitoharike, nisendi mbele ya Mwenyezi Mungu nikiwa na dhambi. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ambaye ndio wa kwanza kwenye ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam anayejua haki ya binadamu, akaianzisha Mtume na kuikumbusha kama majukumu yake. Akamwambia, maadama una mtoto mchanga na bado hajaanza kula, hatuwezi kukusimamishia hukumu. Rejea nyumbani umnyonyeshe mwanao mpaka pale ataanza kula. Akishaanza kula njoo tukusimamishie hukumu. Allahu akbar. Radhiyallahu anhu. Mwenyezi Mungu amridhie huyu mama. Akarejea nyumbani na mwanaye, akasubiri mtoto aanze kula. Kwa wale ambao wako maisha ya ndoa wanajua mtoto anaanza kula kwenye miezi mingapi. Mtoto akaanza kula. Ilipofikia wakati mtoto ameanza kula, na huyo muda wote bado anasubiri kwa anamnyonyesha, Mtume hajaja kumtafuta wala hajatuma watu. Lakini mama alikuwa kabisa anahitaji tauba ya ukweli. Wallahi Mungu aliwasifu watu kama hao, walladhina idha fa'alu fahishatan au dhalamu anfusahum dhakaru Allaha fastaghfaru lidhunubihim waman yaghfiru dhunuba illa Allah walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Allah alisema kweli, Waislamu wazuri ni wale ambao pindi wanapoanguka katika machafu au wanapozidhulumu nafsi zao wakayatenda makosa, dhakarullah, wanamkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nimefanya hili, hiki Mungu alinikataza lakini nimekifanya, nimemkosea yule, nimeidhulumu nafsi yangu. Akikumbuka uwezo wake Mungu, fastaghfaru lidhunubihim, wanakuwa wepesi sana kutubia na kuomba maghfira ili Allah awasamee madhambi yao, huku wakikumbuka kwamba waman yaghfiru dhunuba illa Allah, nani ambaye anayo haki ya kusamee madhambi isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wallah, Mungu peke yake ndio mwenyewe nafasi. Kisha linalofuata Mungu anasema walam yusirru ala ma fa'alu, na wanapokuwa wanaomba msamaha hawaendelei katika yale makosa waliokuwemo, yani wanaacha kabisa, kwa sababu wanaelewa ndio katika masharti ya tauba. Huyu mama alienda akamlea mwanaye, mwanaye akaanza kula. Baada ya kula akaja naye tena msikitini. Mara ya ngapi hiyo? Mara ya tatu. Alipokuja msikitini akaja na mtoto wake amembeba. Wa fi yadi alwalad, na kwenye mkono wa mtoto qit'atu khubzin, mtoto yuko na kipande cha mkate. Alipofika akatoa salamu. Baada ya kutoa salamu akamwashiria mtoto, ya Rasulullah, unzuru yaakul, ewe mtume wa Allah, mtizame sasa mwanangu anakula. Hakuna tena hoja nyingine, hakuna hoja nyingine. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam bi abi wa ummi, akasimama mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam mwenyewe akamsogelea yule mama, akamchukua yule mtoto akambeba mtume, kisha akawatangazia maswahaba, man yatakaffalu bihadha alwalad akunu ana wa huwa fil janna kahatain, nani kati yenu yuko tayari kuchukua dhamana ya kwenda kumlea huyu mtoto na muahidi kwamba mimi na huyu atakayemlea tutakuwa hivi peponi. Mtume anatoa ofa. Swahaba, maana maswahaba walikuwa wanaelewa, wa fi dhalika falyatanafasi almutanafisun, kila mtu anaitaka ile nafasi, kila mtu anamsogelea mtume. Aliyowahi mwenye bahati yake akamchukua yule mtoto.
Kwamba mimi nitamlea. Baada ya kumchukua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema salatul jami', tangazeni watu wakusanyike nje tumsimamishe hukumu. Munada ukatoka na waliokuwa kwenye manyumba wakaja, mama akatolewa akapelekwa nje. Kama kawaida niliwaambia kwamba ni mtu alikuwa ndani ya ndoa, akaanza kupigwa mawe. Akampiga mawe, akampiga mawe, akampiga mawe mpaka mawe akamzidia, akaanguka, akapigwa, akapigwa. Katika maswahaba walikuwa mbele wanapiga mawe, na ni hukumu ya Allah, na Allah alisema msionee huruma mnapokuwa mnatekeleza hukumu yake Allah. Alikuwepo sahaba anajulikana kwa lakab ya Saifullah al-Maslul, upanga wa Mwenyezi Mungu mkali, ambaye jina lake Khalid anaitwa ni Khalid ibn al-Walid radhiyallahu anhu. Huyo ambaye alikuwa ni amiri jeshi mkubwa, aliongoza vita zaidi ya 100 kwenye jihadi na hakushindwa vita hata moja. Na wakati ajawa Muislamu kwenye vita vya Uhud, huyu ndio alitupiga huyu. Akanyanyua jiwe kubwa sana Khalid. Wakati mama ameanguka, akawa amempiga kwenye kichwa chake. Kile kichwa kikawa kimepasuka, kimesagika. Damu na maubongo bongo katika kuruka, baadhi ya damu zikawa zimemrukia Khalid kwenye mwili wake. Akajikuta kama binadamu, akasema laanatullahi alayki. Akamlani yule mama kwamba laana ya Mwenyezi Mungu ikufikie. Kwa sababu kwenye zama zile maswahaba umma bora, swala la zina ni chafu sana. Aliposema lile neno laanatullahi alayki, Mwenyezi Mungu akulani, fasamiaha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam akalisikia, faghadhiba, akachukia Mtume, akamwambia ya Khalid, ewe Khalid, la tal'anha, Khalid acha kumlani. Wallahi, akaapa Mtume akasema ninaapa kwa jina la Mungu, laqad tabat, huyu mwanamke ametubia, taubatan, tauba yake law kusimat ala ahli almadina, lait tauba yake moja ikigawiwa watu wote wa Madina, la wasa'atuhum, itawaenea wote. Hacha kumlani. Khalid akashika adabu zake. Ndugu zangu Waislamu, ninakuhusieni bila kuisahau nafsi yangu, wallahi thumma wallahi, baada ya neema ya afya hii ambayo Allah anatupa, ambayo hakuna hata umoja ana mchango katika kupata afya yake iwe sawa, ni hibatu min Allah, ni gao Mwenyezi Mungu anatupa. Wallahi thumma wallahi, hakuna neema kubwa tunayoimiliki kama neematul hidayah, neematul Islam. Huyu Uislamu ni neema. Huyu Uislamu tuko nao wallahi ni neema. Utumieni vizuri. Usiwi miongoni mwa wale wenye kutafuta kuwadidimiza wengine. Usiwi miongoni mwa wale wenye kutafuta kuwachongea wengine. Usiwi miongoni mwa wale wenye kutafuta kuwadharau wengine. Wako watu mwa hii dunia ambao duniani hawajulikani, hawana thamani, hakuna mtu anawajua, lakini wallahi mbinguni kwa Allah subhanahu wa ta'ala wana thamani. Kama gisi wako wengine mwa hii dunia wana majina, wanajulikana, ni fulani, ni fulani, ni kigogo, rafiki zake ni vigogo, anachotaka yeye ni muda mdogo anakifikia, anajulikana, ana utajo, lakini mbinguni hawana thamani hata moja. Ya ayyuhalladhina amanu la yaskharu qaumun min qaumin asa an yakunu khayran minhum wala nisaa'un min nisaa'in asa an yakunna khayran minhun wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab bisa lismul fusuqu ba'da al iman wa man lam yatub fa ulaika hum dhalimun. Allah anatukataza, enyi Waislamu, enyi wanaume wa Kiislamu, isitokee hata mara moja mkawadharau wanaume wenzenu. Inawezekana wewe unawadharau wakawa ni bora kuliko wewe. Na kina mama mwache hiyo tabia, maana kwa kina mama imekithiri sana.
Msiwadharau kina mama wenzenu, wanaweza kuwa ni bora kuliko nyinyi. Wala talmizu anfusakum, na msiwi na tabia ya kudharauliana na kutukanana na kuwashusha wengine. Mbaya zaidi, Mungu anakasema wala tanabazu bil alqab, msiitani majina mabaya. Esa alikuja hapa nani? Ule sutwa. Nani? Kiramvu. Ni nani? Si alikuwa hapa nani? Ule wa mapua. La yajuzu. Unapomuita mwenzako hivyo, hata kama asikii, maana yake umemtukana yule aliyomuumba. Na yoyote hatotubia na kaacha hiyo tabia, huyo aelewe vyema ya kwamba tayari atakuwa ameenda nje ya sheria na atakuwa amedhulumu nafsi yake. Ndugu zangu Waislamu, yunafi alqadar, kufanya sababu hakumaanishi kwamba unapinga alichopanga Allah subhanahu wa ta'ala, bali hiya min alqadar, bali kuzifanya sababu ni katika makadara. Wewe fanya sababu kadiri unavyoweza, lakini ufate tu kauli yake Allah, wa idha azamta fatawakkal ala Allah. Unapoazimia kufanya jambo lolote mtegemee nani? Allah. Sasa unamtegemea Mungu na huku unafanya sababu, alafu matokeo yanakuja negative. Kuna wakati inatokea umezifanya sababu zote, lakini haufaulu, haupati kile ambacho ulichokusudia. Anakukataza Mtume anasema wa in aswabaka shay, ukipatwa na jambo lolote lisilokuridhisha, fala taqul, usisubutu kusema lau anni fa'altu kadha lakana kadha, kwamba nimekosa kwa sababu sikufanya hivi, au kama ningefanya hivi ndio ningepata. Usisubutu kutia hiyo lau, laiti ningefanya hivi. Kama usinge, wewe ndio umenirushia ndege, hakuna vya kurushiana ndege. Mtume anakukataza usiseme hivyo, lakini umefanya sababu, haukufikia kwenye malengo. Kama Muislamu, mtu anasema walakin kul, sema hivi, qadarullahi wa ma shaa faala. Qadarullahi, amepanga Mwenyezi Mungu, wa ma shaa, na ametaka Mungu nikose. Kwa hiyo limetokea hivyo, jisalimishe, ukubaliane na hayo. Kwa nini? Fa inna law, aka kaneno laiti, Mtume anasema taftahu amala shaitan. Ukimsikia mtu ana ako kaneno sana, au ulishindwa kwa sababu laiti ungetuona, hii laiti inafungua milango ya shaitani. Lakini unaambia tu Mungu hakupenda basi. Ndugu zangu Waislamu, ninakuhusieni, tayari tuko tarehe 6. Kama nilivyosema, Allah akitupa uhai ni siku ya Alhamisi itakuwa ni yaumu Arafa. Asizubai mtu, wallahi ninakuhusieni, thumma ninakuhusieni, usizubai siku ya Arafa baada ya sala ya alfajiri na kuomba kwa ajili ya Allah. Kama unakuwa na tabia alfajiri unarudia kulala, usilali. Kama unakuwa na tabia alfajiri unarudia kulala, usilali. Una kazi, nenda kazini. Hauna kazi, usirudi kulala hata tatla shams, mpaka jua lichomoze. Kwa nini? Fata kauli ya Mtume, hadithi sahihi alitumbia Mtume wetu Muhammad sallallahu dua, na sio tu Arafa, siku zote na miaka yote Mtume aliyotuombea dua akasema, Allahumma barik ummati fi bukuriha. Ihfadhu alhadith ya walad. Allahumma barik ummati fi bukuriha, Mola wangu ninakuomba ubariki umma wangu, uteremshie baraka umati wangu mapema mapema. Masalafu saleh wakasema baada salati alfajri wa kabla tului shams hiya wakti nuzuli albaraka, ni muda wa baraka zinashuka, ule wakati wa baada ya sala ya alfajiri na kabla ya jua kuchomoza. Sasa vile ni siku bora, vile ni siku tukufu, zidisha. Ukiweza kusoma Qur'ani fabiha wa neemat, ukiweza kufanya dhikri alhamdulillah, ukiweza kwenda kutembelea wagonjwa kwa mganga fursa. Lakini ule mchana mzima wa siku ya Arafa, wenzetu kule walipata bahati ya kwenda Maka, Allah subhanahu wa ta'ala kwa hadithi sahihi mtume wetu Muhammadin sallam ameonyesha kwamba Allah huwa anawakurubia zaidi, na Allah anajigamba, anawaambia malaika wake, anaambia mnawaona waja wangu wote, mnawaona hivi, nikuulizeni malaika wangu hawa wote mpaka kuacha vyao, Wakaja wanatafuta nini? Allah anawauliza ili hali anajua majibu. Malaika wanamjibia wanasema, ya Rabbi, wote wanakuja wanahitaji msamaha wako na wanahitaji rehema zako. Allah anawaambia, ya malaikati ushhidukum anni kad ghafartu lahum, enyi malaika wangu mniwe mashahidi kwamba wote nimewasamehe madhambi yao. Allah wajalie ndugu zetu wote walienda kuhiji, hija yao iwe ni hija mabrur. Ama kwa sisi hatukujaliwa kwenda, tuko huku. Ni siku bila shaka kila mtu anajua tutakuwa na swaumu. Tujitahidi sana tuzidishe dua. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema wazi, akasema khairu dua dua yaumu Arafa, dua bora ni dua ambayo Muislamu anaiomba siku ya Arafa, ni dua bora sana. Akasema wa khairu ma qultu ana wa nabiyina min qabli, na dua bora ambayo mimi mtume naisema na manabii walionitangulia walikuwa wanaisema na nyinyi muiseme sana, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Jitahidini sana kwenye siku hiyo, msikosi kuisema, na ndiyo siku Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyosema mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, Allah anawaacha na anaitoa idadi kubwa miongoni mwa wale tayari walikuwa wameorodheshwa kuingia katika moto. Namaliza ili tusome kitabu. Mahujaji wanapokuwa wameenda hawavuki miqat isipokuwa wamehirimia, wametia nia na wote wakiitika labbaik Allahumma hajjan. Na wanapokuwa wamehirimia, wanamume wote wanakuwa wamevaa vya kufanana, ni kwamba wanavaa taulo mbili, ya juu nyeupe na ya chini nyeupe, na chini ya hizo taulo mbili hakuna chochote wanachokuwa wamevaa. Hakuna swala la kuvaa nguo ya ndani wala ya chini. Zile nguo kuna hikma ndani yake. Kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala awalazimishe wanamume wote wanapoenda hija watatekeleza ibada ya hija au umra wakiwa wamevaa ihram ambazo ni nyeupe na chini hamna kitu? Alhikma fi dhalika wallahu a'lam. Hikma ambayo ipo na Mwenyezi Mungu ni mjuzi zaidi. Wakasema masalaf kwamba arada Allahu ta'ala an yudhakira ibadahu annahum sayulaqunahu wa yuhasibuhum an kulli ma badara minhum. Allah subhanahu wa ta'ala, la kwanza katika malengo ya kuwavika zile ihram, Mwenyezi Mungu alitaka awakumbushe, maana wengi, maana hija ni kwa wenye uwezo, wengi uwezo wao kukimbizana na dunia, kukusanya, ingawa wanasali, lakini kuna wakati nafikia ubinadamu unawapelekea wanamsahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dunia wanakuwa wameipa kipaumbele. Sasa wanapokuwa kwa ile hali wamevaa zile nguo, la kwanza ni ishara ya kuwadhalilisha, yani wanajiona kwamba si lolote si chochote, kwa sababu kuna wenye walikuwa wanavaa nguo ina thamani. Kuna mwenyewe alikuwa anavaa hata perfume anayotumia, labda wewe akikupa ile pesa anayonunua ni mtaji kwako, lakini akishakuwa amevaa ile ihram, hapaki mafuta ya kunukia, haogei sabuni ya harufu, perfume hatii, kofia kichwani wala kilemba havai. Kwa hiyo anakuwa amevaa ni vile vyesuime viwili, taulo mbili. Kwa hiyo ni kama ni dhalili mwadhalili, na ukijaliwa kuhiji, wallahi haya nazungumza utayaona. Kuna wakati mtu amechoka analala pengine kwenye ardhi anasinzia, na kuna wakati anajikuta anageuka ubavu, yuko musingizi, taulo ya chini imeenda kusilia, yeye kageukia kusoto, biashara yote iko wazi. Si mara moja wala mara mbili. Mkitizama kwenye matelevisheni mtaona wakati wanaenda Arafa au Mina, kuna wengine wamekaa juu ya mabasi kwenye vile vinavyobebaga mizigo, watu wamekaa juu. Wallahi kuna wakati mnapishana na basi pale, mtu amekaa juu hajui, miguu ametambikiza, biashara zote ziko wazi. Na wakati mwingine unakumbuka kwamba huyu si ana uwezo, maana ni liman istataa ilaihi sabila. Njia ya kwanza Allah ni kuonyesha kwamba nyinyi wote si lolote si chochote kwangu. La pili katika hikma, Allah anawakumbusha Kwamba waelewe kwamba hilo vazi waliolivaa ndio watalivaa pia watakapokufa. Kwa lugha nyingine wamevaa sanda, na ndio maana anayefishwa kule amevaa ihram huwa havikwi nyingine na hafunikwagi kichwa. Maiti inaletwagwa pale haram kusaliwa, kichwa kiko wazi, kwa sababu muhrim la yukhatti ra'sa. Katika mahadhurati za ihram, katika makatazo ambayo sheria imekataza, ukishahirimia hauruhusiwi kufunika kichwa. Kwa hiyo akifa na alishahirimia amevaa zile ihram, maiti inaletagwa haikufunikwa kichwa. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema man mata muhriman, atakayekufa ili hali amevaa ihram na alishahirimia, buitha yauma alqiyamati wa huwa yunadi wa huwa yulabbi, atafufuliwa siku ya kiyama ili hali yuko anatoa talbia, labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak, labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Atafufuliwa akitoa hayo maneno katika kinywa chake. Ndugu yangu, akifa ndugu yako Maka, ameenda hija au umra, ukasikia amefia Maka au amefia Madina, wallahi thumma wallahi usilii. Huyo tayari anakuwa amemaliza vizuri, na haswatan man mata fil Madina, atakayepata bahati ya kufia Madina, anasema mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, man istata an yamuta fil Madina falyamut fa inni shafi'u lahu yawm alqiyama, atakayeweza kufia Madina afie Madina, mimi nitamtetea siku ya Kiyama. Anaitoa dhamana mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kufia Madina ni qadar, sio kupenda. Wako watu wanaishi mle na hawafii mle, na wako watu wamesoma mle miaka na hawakufia mle, na wako watu waliangukia Maka, na wengine mnawajua katika ndugu zenu walidondoka Maka, hali hawaijui, wakaingia mkoma muda wakatibiwa, lakini kwa kuwa kadari ya Mungu imewatangulia hawakufia mle. Kwa hiyo ukimsikia ndugu yako kafia kule, ni mmoja miongoni mwa ishara nzuri. Allah atupe mwisho uliokuwa mwema. Hikma ya tatu ya zile ihram utaielewa ukijaliwa kwenda kuhiji, alafu ukasimama kwenye bonde la Arafa, alafu ukasimama au ukawa uko Jamarati katika kutupa mawe, au ukajaliwa ukawa uko Muzdalifa katika ule usiku wa kuamkia Laidi, ukawaona gisi watu wamelala, au ukajaliwa siku ile ya Laidi umeenda kwenye Masjidil Haram ukawakuta watu wako wanatufu tawafu al-ifadha, tawafu ya nguzo. Ndio utaelewa hii hikma ya tatu pale ambapo utawaona wanamume wote wamevaa vya kufanana, ishara ya kuonesha Allah anawakumbusha yaumal hisab fi ardhi al-mahshar, siku ile mtahesabiwa kwenye ardhi ya mkusanyiko pale, weusi, weupe, wafupi, warefu, nyie wote fi suaidin wahid, sehemu moja pale. Hatofaulu illa man ata Allaha biqalbin salim, isipokuwa yule atakuja mbele ya Mungu na moyo uliokuwa msafi. Na moyo uliokuwa msafi, wamefasiri wanachoona wanasema ni moyo ambao hauna shirki. Allah atutenge mbali na ushirikina, Allah atutenge mbali na bid'a, Allah atujalie tuwe miongoni mwa wale wenye kushikamana na sunna. Ndugu zangu, ninakuhusieni bila kuisahau nafsi yangu, okopa sana ukabila. Usiwi miongoni mwa wale wenye maradhi ya ukabila wa aina yoyote. Jitenge mbali sana na ndugu yako. Ukimjua kama ni mkabila, jaribu umrekebishe. Akikushinda achana naye, kaa mbali naye. Mtume ndio ametuambia da'uha fa innaha mumtina, acheni ukabila, ni uchafu unanuka. Ukabila ukiingia katika jamii ya Kiislamu unawagawa, unawavunja nguvu. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, jamani shikamaneni kunako hii dini. Hatuna neema yoyote kubwa kama neema ya Uislamu. Namaliza la mwisho nikikuhusia bila kusahau nafsi yangu, usitafuti ima madaraka, ima matukufu, Ndani ya dini kwa kutafuta nguvu kwa yule ambaye sio Muislamu. Ibilisi asikudanganye. Usitafuti madaraka ndani ya Uislamu, usitafuti cheo ndani ya Uislamu kwa kujishinikiza asiyokuwa Muislamu ili ufikie kwenye malengo. Okopa kitu kama hicho. Wewe haujui zaidi ya Mungu aliyotuumba, aliyosema walan tarda anka alyahudu wala naswara hatta tattabia millatahum. Afadhali ukikose kuliko kusaidiwa na yule ambaye si Muislamu kunako masuala ya Uislamu. Watusaidie kwenye masuala ya dunia, watusaidie kwenye masuala ya muamala, uhusiano, watusaidie kwenye masuala ya biashara, lakini kwenye masuala ya dini ni haswa kwa Waislamu. Allah aliwasifu akasema wa amruhum shura bainahum, Waislamu wazuri mambo yao wanayapeleka kwa nini? Kwa shura kati ya Waislamu. Dini hii, dini hii ambayo wengine wamegeuza kuwa dili, hii dini ambayo wengine wamegeuza kuwa kilalo cha kufika kwenye malengo yao, hii dini hii, sisi antum shuhada Allahi ala al-ardh, nyinyi kwa nyinyi mashahidi wa Mungu hapa, tunahukumiana alaina bidhawahir wal bawatin lillah, tuhukumiane uinje undani tumwachie Allah, yeye aliyosema in tukhfu ma fi sudurikum au tubiduhu ya'lamuhu Allah. Sawa mfiche nyako vifuani mwenu au mweke wazi, Mungu anayajua. Tuhukumiane kuiwinje kiundani, yauma tubela sarai, siku siri zitatoka. Allah subhanahu wa ta'ala atatuonesha mengi maajabu. Usikubali kuwa kilalo kunako kuidhalilisha dini yako. Tushikamane na Uislamu. Wallahi thumma wallahi, nahnu qaumun a'azzana Allahu bilislam, nahnu qaumun a'azzana Allahu bilislam, fa idha ibtaghayna al'izzata bighayrihi adhallana Allah. Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu alisema sisi ni umma ambao Mwenyezi Mungu ametutukuza, utukufu wetu, heshima yetu ni ndani ya dini. Wakati wote tutashikamana na dini vilivyo, bila ujanja, bila kusudi, bila kusondeka, Allah atatuinua utajo na heshima yetu. Na tukitafuta heshima katika njia zingine kinyume ya Uislamu, Allah atatudhalilisha. Allah, tunakuomba utulindie dini yetu ya Rabbal Alamin, usituondoe duniani isipokuwa umeturidhia. Inshallah, acha tusome kwenye kitabu kidogo sawa na tulikuwa tumefikia, alafu tuombeane dua. Kwanza,
إما ترك الاعتقاد.
naam, kuna wakati mtu anaacha kwa kutoitakidi. Mfano, mtu hawi Muislamu mpya isipokuwa ametamka shahada, si ndio sheria? Na kunako ile shahada, japokuwa anaitamka mkiswahili, huwa tunamfasiria. Katika kipengele cha kumfasiria kuna kipengele muhimu ambacho inabidi na yeye baadaye aje atamke. Huwa tunasema nakiri kwa moyo. Itikadi ni lazima, kwa sababu kutamka tu bila kuitakidi na vile vile kinyume chake, kuitakidi tu bila kutamka Sijui kama naeleweka eh? Kuitakidi bila kutamka na kutamka tu bila kuitakidi lazima vyote viende sambamba. Na ndio maana wakaitwa wale zama za mtume wetu Muhammad sallama almunafiqun, ambao kiongozi wao alikuwa ni Abdullah ibn Ubayy ibn Salul. Wale walikuwa hapa hapa kwenye mdomo wanazungumza vizuri sana, tena wanakubali na mtume akipita ya Rasulullah, wanamuita kwa jina kabisa, na Qur'ani wanasoma na dhikri wanafanya na sala wanasali. Kwa hiyo kwenye mdomo watu wazuri sana, lakini ndani kule kwenye nafsi jamaa tuko tunawadanganya. Hawa jamaa tuko tunawadanganya. Kwa hiyo matamshi yenyewe yakiwa kinyume na itikadi, hapana. Na kinyume chake itikadi yenyewe bila matamshi haikubali, kama walivyokuwa mushriku Quraish, Makureish akiwemo baba yake na Muawiya, Abu Sufyan, kabla hajaslimu. Abu Sufyan, Makureishi wenzake walimlaumu, wakamwambia wewe tunapigana vita na Muhammad, halafu wewe unampa binti yako aoe. Sijui kama mnalielewa hili. Katika mama zetu wake zake Mtume Muhammad ya Umar, Yuko mama yetu ambaye anaitwa Ramla binti Abi Sufyan, ambao wengi wanamjua kwa jina la Ummu Habiba. Nadhani ni jina sio geni kwa Uislamu. Huyu mama Ummu Habiba jina yake ni Ramla, baba yake ni Abu Sufyan. Kwa lugha nyingine Ramla ni dada yake na Muawiya. Alafu Mtume kamuoa kwa Abu Sufyan, Abu Sufyan hajaslimu. Unaiona hiyo? Yaani baba kafiri eh? Alafu Mtume akawa binti yake. Kwa hiyo wale wenzake makafiri wenzake mzee, wewe unatudanganya. Ule jamaa adui yetu, tunampiga vita. Tena vita yetu sisi na yeye ni kwenye itikadi. Yeye anatuita tumwabudu Mungu wake mmoja. Sisi tunamwambia hatuachi viungu vyetu vingi, kwa maana ile masanamu. Alafu nampa binti yako. Mnajua majibu aliwajibia? Aliwaambia tuache kudanganyana wazee. Hivi kweli mwa Maka kuna mtu mwenye tabia njema na msimamo, mkweli, mweka amana kama Muhammad? Na wote wanakila naam, kwa hilo kabisa natushinda. Ndio maana nampa binti yangu atamlea vizuri. Kwenye itikadi anaamini kama Muhammad safi. Lakini kwenye matamshi hapa tutaabudu viungu vingi. Kwa hiyo itikadi peke yake bila matamshi kwa wakati ule wa mwanzo haikuwafaa. Sawa jamani? Kuweni makini sana. Kuweni makini sana. Au kauli, na wakati mwingine matamshi tu, au amali min amali jawari. Na kuna wakati ukafiri inakuwa ni tendo katika matendo. Kwa hiyo tunapoenda kunako itikadi, mfano katika yale ambayo kunako itikadi yanamtoa mtu katika Uislamu, mfano wa kwanza ambao uko wazi kama ilivyotolewa aya kama dalili, mtu yoyote ambaye ni Muislamu hata akisali, akifunga, akipinga kama hakuna malaika, hakuna siku ya mwisho, akapinga hata nguzo hii mwa zile nguzo sita za imani, huyo ni kafiri. Hakuna bia hivi wala bia hivi. Nadhani nguzo za imani zinajulikana eh? Tusingoje kuulizana maswali maana muda unaenda mbio. Ni sita, si ndio hivyo? Kwa hiyo tukichagua yote hapa atajibu. Tukichagua yote tukamuuliza nguzo za imani azitaje atajibu? Mbona utora bana break? Tena hivi tukiwa tunauliza tutakuwa tunaanza kwa tunauliza cameraman. Ndio tutakuwa tunaanzia kabisa. Waona tena mjipange. Hivi maswali kwa tunauliza kwa kutoa zawadi kwa tunaanzia wa jamaa. Maana ukiwatazama unaona kama wanafuata kwa makini, inabidi na wenyewe wao wanachangia kwanza kwa wanajibu. Kwa hiyo ukipinga nguzo moja katika nguzo sita za imani, wewe ni kafiri. Na nguzo za imani ni sita: antu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa antu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi min Allah ta'ala. Kuamini kwamba Mungu yuko na malaika wako na mitume ni wengi tu Mungu aliwateremsha, na kila mtume Mungu aliteremsha vitabu aliwapa, na kuamini kwamba kuna siku ya mwisho sote tutafufuliwa, tutahesabiwa. Na ya sita ni kuamini kwamba hakuna kinachotokea duniani na mbinguni isipokuwa kapanga Mungu na ameandika Mungu na ametaka Mungu kifanyike. Kunako kile cha kheri kinakufurahisha na kunako kile ambacho kinakuhuzunisha. Hizo nguzo sita. Kwa hiyo wewe ukiwa na zile itikadi za wale jamaa, mfano ukasema Mungu hajuagi matokeo ya jambo mpaka litokee, ukaitakidi hivyo, wewe ni kafiri hata kama unasali. Maana kuna watu wanauliza maswali, sasa Mungu alijua kama Ibilisi atamkosea? Alijua. Kwa nini akamuumba? Alitaka, kwa sababu Mungu alishajisema sema ni faalu lima yurid, anafanya anachotaka. Na kuumba kwa Ibilisi ni neema kwetu, si neema? Tushasema ni neema. Tena tu tunashukuru kabisa, yani tu tunashukuru alhamdulillah alladhi khalaqa iblis. Wala msuna roho mbaya. Nashukuru, tunamshukuru Mwenyezi Mungu aliyomuumba Ibilisi. Neema, wallahi neema. Wallahi ni neema. Kama Ibilisi angekuwa hayupo, hata wengine kuzingishia wangekosa. Leo kuna wakati mwenzako unamwambia, wewe kwa nini usali? Anapata hoja, shekhe ni Ibilisi shekhe. Si kama angekuwa yuko angesema nini? Alafu pia kuumbwa kwa Ibilisi kwetu ni neema, kwa sababu inakupelekea upambane naye. Na hapo ndo wanakuja kuonekana wacha Mungu kati yetu na wasiokuwa wacha Mungu. Kwa hiyo Allah haumbi kitu chochote kwa upuuzi, ni neema. Sawa jamani? Na la pili ni kwamba utakapokuwa umetamka tamshi lolote Ambalo linaeleweka kuwa ni ukafiri. Mfano, mtu akaja akasema bwana, mimi siamini kama Qur'ani ni kitabu cha Mungu. Mnajua kama kuna watu, ya Rabbi, mwisho sasa niingia macho. Unajua kama kuna watu ambao, unajua kwamba kuna watu ambao hawaamini kama mushafu huyu ambao tunaosoma kwamba umekamilika. Hamjaisikia hayo? Wako watu ambao wanakuambia hii Qur'ani sijawaambia mwataje majina, sitaki fitina jamani. Mnawajua basi mnawajua. Kwa hiyo Mungu aliyohukumu alif lam mim dhalika alkitabu la raiba fi hudan lilmuttaqin. Anakuja mtu anasema a, Mungu ameshasema la raiba fi, hakina shaka ndani yake, tena ni uongofu kwa wacha Mungu. Alafu anasimama kadume dume tu kwa mtu anasema a, hii Qur'ani haikukamilika. Wewe unataka tukuweke wapi? Si umeshajitoa mwenyewe wako, umeshatoka. Anakuja mwingine anakuambia haya maswala mmekalia msikitini kwamba la asharatul mubashirina bil janna, kwamba watu wa maswahaba 10 ambao mtume aliobashiria pepo. Hivi vitu hakuna hivi, wakati hadithi ziko sahihi. Mtu anamoto anapinga. Na kuna mwingine anakuja, Sheikh, mimi nataka dalili lakini usiniletee hadithi, nipe aya ambao tunaitaga alquraniyun. Wako watu ambao wanakuambia swala la hadithi msiniletee, aya tu, sitaki vingine. Huyo vipi hukumu yake na yeye? Huyo hakuna mjadala Sheikh. Huko huko. Tena usibishi naye. Juu ukitaka kubisha naye, bisha naye tu ki Uislamu. Usibishi kiusomi. Kiuislamu maana yake unamwambia hivi, ndugu yangu wewe unasali. Kama anasali atakwambia ninasali. Au pengine umeiona anasali, unamwambia mbona naona unasali, unasali? Mimi nasali. Kweli mimi nasali. Madamu umekataa hadithi, unaweza kunionyesha Qur'ani sala ya dhuhuri kama ina rakaa 4. Adadi ya rakaa, idadi iko ndani ya Qur'an. Wale wamehifadhi mlishaiona? Masikitiko ni jini kuna jibiona watu wenye kuhifadhi Qur'an. Na mimi kunauliza wenye wamehifadhi. Idadi ya rakaa, idadi ya rakaa hawezi kuipata ndani ya Qur'an. Kwa hiyo mfumo wa kusali na idadi ni katika sunna ya mtume wetu Muhammad. Sasa akikwambia mimi nasali, na wewe umeshamwambia Qur'ani hakuna idadi ya rakaa. Sasa wewe umejua aje kusali? Ukajua kama alfajiri rakaa 2, ya dhuhuri rakaa 4, la asiri 4, magharibi 3, la isha 4, na wewe unapinga sunna. Ukajua aje sasa? Acha tu na kusali. Ukopeni hicho kitu. Alafu inabakia sasa aljawarih. Kuna kukufuru kwa matendo. Na hayo ndio yako mengi sana. Kuna watu wanafanya matendo. Kuna watu wengi wanafikiria kwamba kukufuru ni mtu kusujudia sanamu tu. Hapana. Hapana. Wako watu wanadhalilisha hata aya. Mnajua kama kuna watu wanafanyia ruqya mpaka makafiri kwa sababu ya pesa. Mbona mnaguna? Hakuna waganga wanaorogea wacheza mipira na nini? Kwa hiyo timu zote ni za Kiislamu, wote Waislamu eh? Au inajuzu. Watu wanasoma ruqya wanamsomea mpaka kafiri. Hoja eti kwa anamtibu. Kati haijuzu. Na wengine wanaenda mbali. Anaandika aya kisha sehemu anaanza kuzitupa ni sehemu fi makani al-kadhurat. Wengine wanaenda kuzitupa chooni. Kwa sababu ndio masharti mapepo machafu yamempa. Matendo kama hayo ni ukafiri. Kwa hiyo kuna matendo ukiyatenda wewe tayari umetoka nje ya dini. Ukimtukana Mtume Muhammad, ukitukana sunna, ukifanya istihzaa na dini, kebei, umekwisha. Katania na vingine lakini usitanie na dini. Ndio maana tujitahidi sana tuulinde Uislamu. Tujitahidi ndugu zangu. Anasema Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, man dama ala shay'in mata alayhi wa man mata ala shay'in bu'itha ilayhi. Utakachodumu unatekeleza katika maisha yako, fil ghalib, mara nyingi unafiaga mwaicho. Ukidumu uko mcheza mpira, Utafia uwanjani au sababu ya kifo chako itakuwa ni michoko ya mpira. Ukidumu uko mcheza miziki, mpiga miziki, utafia kwenye sene huko unacheza miziki, au uko unaenda kucheza miziki, au umetoka kucheza miziki, au uko unaandaa mziki. Na ukidumu unafunga saumu za sunna, utajikuta Allah amekuruzuku siku unakufa, unakufa uko na saumu. Na ukidumu unasali, Allah anaweza akakupa taufik, sababu ya kifo chako ikawa ni pale umeenda msikitini au umetoka msikitini au ukafa uko unasali. Ndio maana tumuombe Mungu atupe mwisho mwema. Na kila mmoja atizame anayoyatenda, kama ni maovu, kama ni mabaya, tubu haraka sana ili kifo kikija kikukute katika hali nzuri. Kwa hiyo ni moja katika hayo matatu ndiyo yanapelekea mtu anatoka ndani ya dini, itikadi au kauli au matendo ambayo yanatenda kwa kiwiliwili chake. Allah akipenda, Ijumamosi ijayo tutakuja, Au mtakuwa bado mnakula nyama? Tutakuja hatuji? Mimi nina ombi moja tu. Tena ili ombi linahusu Waislamu wote, wale wakaka zangu wakubwa na kamati ya msikiti. Kama mnataka tuje, mtuhakikishie kwamba patakuwa nyama za kutafuna hapo.
Naam Sheikh.
Kwa sababu ni ayamu tashrik, ayamu aklin wa shurbin wa dhikrullah. Ndio tulipatana hivyo hadithi ya Mtume. Siku zile tatu baada ya Eid ni siku za kula nyama na kunywa vinywaji na kumtaja Allah. Kwa hiyo kama vipo tuambieni vipo tuje. Za sisi. Na kama hakuna tuacheni nyumbani tuzile. Maana tunajua tukiwa nyumbani mtatuletea. Tukiwa nyumbani mtatupa. Au hamtatupa? Nani? Nione. Aitike. Umar utazileta. Labda nakutakia khairi. Nyama zije. Watu wengine, subhanallah. Watu wengine kamati ingetusaidia katika vijana, wakatafuta vijana wenye kujua kuchoma nyama, wenye uwezo umo wa kutukodia zile nini zile ka nini na iwe furu iwe mbabula, zikodiwe hata tatu nne,
Naam Sheikh. Naam Sheikh.
sawa. Alafu mapema tu watu watapewa hizo nyama wachome. Watu tunakuja kusali pale, kila mtu anachukua mshikaki baada ya sala tunatafuna tafuna. Ndio sunna jamani.
Wafanye hivyo Sheikh.
Au na kuchoma hamjui. Naam, tunataka wajahe. Tatizo liko wapi? Nyama tutazipata, tutakosa nyama za kuchoma. Mbona Waislamu hamjiamini? Mnashindwa hata na matablighi wasemaga tuseme inshallah. Kwa kweli mnaniangusha. Mnaniangusha. Msikiti mkubwa kama huyu Masjidul Qibla, alafu tukose nyama msikitini. Subhanallah. Naam? Wakuchoma wapo? Mimi na imani wapo.
Kwanza mimi.
Anasema nini? Wakuzileta wako. Wote toa nini? Kondoo mmoja. Umar wote toa ngapi? Hata Mtume alikuwa anawataja majina. Ngapi? Nashukuru Mungu akulipe. Wewe naye? Naam? Mbuzi moja. Zimekuwa ngapi? Mbuzi mbili na mguu wa ng'ombe. Nani mwingine? Naam. Mbuzi moja. Zimekuwa ngapi? 4. Zimekuwa 3. Naam. Nataka jibu mbio. Naam. Zimekuwa ngapi hizo?
Tatu na mguu wa mbuzi wa
Naam. Mimi nitatoa kondoo mbili. Mimi nitatoa mbili. Zimekuwa ngapi? Nitawataja majina. Kuna watu walikuwa wanawatizama wainue mikono. Maana ninawajua humu watu wangu. Nani mwingine? Naam. Bila hivyo hatutasali hapa. Naam, wataandikwa.
Wataandikwa wala usina hofu. Hapa mniulizi swali, mtaniuliza tuko tunakula nyama. Tumeshakuwa na kondoo ngapi na mbuzi ngapi? Na mguu wa ng'ombe bado haijatosha. Nataka wengine. Msikitini mtatupa ngapi? Mnasema sijasikia vizuri. Haiwezekani. Ongeeni na imamu mkuu. Hatutaki ya mkaa tutajisopa si wenyewe. Mkaa tutajisopa. Ongeeni na imamu mkuu watupe kondoo mbili.
Uchama wake.
Mtu mmoja atuandikie nazo hapo. Allahu akbar. Allah. Aandike mtu. Msikiti utatupa mbili. Msikiti utatoa hizi. Andikeni hapo. Aandike mtu. Nani kuna kalamu? Mzee andika. Suna bila pratike huwa zinasaulika. Nyumba zetu hatuitaraki tena manyumba mara nyingi Waislamu, na tukiitara tunabaguana. Andika, sio vibaya, andika majina, andika idadi na majina, andika, sio vibaya. Mimi nitatoa mbili, kaka hapa atatoa moja, bwana mkubwa hapa naye atatoa moja, Umari atatoa mguu wa ng'ombe. Msikitini hapa zitakuja mbili, kondoo mbili. Lazima tule nyama, na tukijaliwa tukipata nyingi tunazila siku mbili. Cheni vitu vyenu vya ajabu ajabu hapa. Mimi nina imani tutazipata insha Allah. Wala yani sina shaka, siwezi kutia kiapo tu, lakini nina imani tutazipata tena nyingi. Tunataka wachomaji. Mmoja wa kwanza msoma kitabu atakuwa mwachomaji. Unajua kuchoma kweli? Andika nao jamaa. Na mtuletee wale wa jamaa wanakuwa wanachoma wanavijua. Hata ikihitaji kuwalipa tutawalipa. Maana mseni kila kitu bure. Hata ikihitaji kuwalipa tutawalipa. Na alhamdulillah. Mwende hata sokoni kule mwatafute, mtuletee nao tutawalipa. Vijana wamesema watatoa soda. Wengine wataleta maji ya kunywa. Wengine wataleta firti au marowe. Mnatoka hapa tumemaliza darsa mmeshiba. Umar, tukikosa darsa lakini tukala, zote ni ibada. Hakuna tatizo, lakini tuje insha Allah. Na wenye watajaliwa pia wazilete. Na watakuja tu. Wengi watamaliza kusali watakuja. Kuna watu sitaki wataja majina. Watakuja tu. Na kuna wengine ujumbe utawafikia baada ya darsa. Watakuja. Alafu insha Allah Mungu akitujalia maswali yote tutakuulizana tuulizane huyo wakati. Nadhani mnaniridhia hilo. Maana muda umekuwa mbali insha Allah. Kwa leo tusiulizane maswali. Hiyo siku maswali yatakuwa ruhusa na tuko tunatafuna. Ndio tunaitabiki hadith ayamu tashrik, ayamu aklin wa shurbin wa dhikrullah insha Allah. Mimi nina imani tutapata, msioni ajabu ikaletwa hata ng'ombe nzima hapo, msioni ajabu inshallah. Yote yanawezekana. Allah subhanahu wa ta'ala ni muwezi. Inaweza ikaja hata ng'ombe nzima. Ninaposema nzima sio inatembea nzima, kwa maana imeshachinjwa, nyama zimeenea. Inaweza ikaja hapo. Mwenyezi Mungu atupokelee. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe mwisho mwema. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala asitufishi isipokuwa ameturidhia. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala aweke baraka katika maisha yetu, aweke baraka katika kizazi chetu, aweke baraka katika elimu yetu, aweke baraka katika majumba yetu, atujalie tuweze kuwa baraka kwenye macho ya wazazi wetu, awajalie wanetu waweze kuwa baraka kwenye macho yetu, awarehemu waliotangulia katika haki, aweke nuru katika makaburi yao, ajalie makaburi yao yawe mabustani katika mabustani ya peponi, asitufishi isipokuwa ameturidhia, atujalie pepo ya Firdausi sote iwe mafikio yetu, ajalie siku ya Kiyama tuwe miongoni mwa wale watakaopata utetezi wa Mtume.
Ya Rabbi, tunakuomba tulindie dini yetu. Ya Rabbi, tunakuomba usitujaribu kunako dini yetu. Ya Rabbi, tunakuomba usitupe mtihani kunako imani yetu. Ya Rabbi, tunakuomba utujaribu kwenye kingine, lakini hapana imani yetu, hapana dini yetu. Ya Allah, tunakuomba dumisha amani ndani ya nchi yetu. Walinde viongozi wetu wa siasa na wa dini. Jalia Waislamu wote tuwe kitu kimoja. Tujalie Rabbal Alamin tufaane na tufanane. Tuoneshe sote haki, utujalie kuambatana nayo. Tuoneshe batili, ututenge nayo mbali. Tunapozozana kati yetu ya Rabbal Alamin, tujalie tuweze kuwa wenye kuvumiliana. Ya Allah, tujalie magomvi kati yetu yasiingie kwenye nafsi zetu, yaishie kwenye midomo yetu na nje ya viwiliwili yetu. Ya Rabbal Alamin, tunaupenda Uislamu, tunampenda Mtume, hatukumuona, tujalie siku ya Kiyama tuwe karibu naye. Ya Rabbi, tunakuomba tujalie ya Rabbal Alamin, tutakabalie ibada zetu za usiku na mchana. Usituadhibu kwa makosa yanayofanywa na wajinga kati yetu. Usituadhibu kwa makosa ambayo waja wako tunakukosea. Mola wetu, ukituadhibu hautafanikisha chochote, na ukitusamehe hautaomba chochote. Ulituambia tukuombe ya Rabbi, na sisi tunakuomba. Hatuna Mola mwingine isipokuwa wewe. Unachotaka kiwe kinakuwa, usichotaka kisiwi hakiwi. Ya Rabbal Alamin, tunakuomba kwa majina yako matukufu, tukishahidilia kwamba wewe ndio Mola wa Jibril na Mikail na Israfil na Mola wa watu wote, na wewe ndio unayokata kesi kati ya binadamu wote. Ya Rabbal Alamin, tunakuomba kwa huruma wako tuteremshie riziki itakayotutosha na wanetu. Kama iko mbinguni tuteremshie ardhini, kama iko ndani ya ardhi tupandishie nayo juu, na kama iko baharini tuletee nayo nchi kavu. Ya Rabbal Alamin, tutenge mbali na maradhi mabaya yasiyokuwa na dawa, tutenge mbali na husda, tutenge mbali na chuki, tutenge mbali na nongwa, tutenge mbali na ukabila. Tujalie ya Rabbal Alamin tuhurumiane, tufaane, tufanane, tufarijishane. Tujalie tupendane kwa ajili yako. Ikibidi kuchukiana Mola wetu, tuchukiane kwa ajili yako, tusichukiane kwa sababu yote ya kidunia. Ya Rabbal Alamin, kibla chetu ni kimoja, na wewe Mola wetu ni mmoja, na mtume wetu ni mmoja, na dini yetu ni moja, Uislamu. Tujalie sote tuweze kuwa ni wamoja. Mola wetu, tunamaliza dua yetu tukitaraji ya kwamba tutatupokelea dua yetu. Ya Rabbal Alamin, wewe ndio ulisema tukuombe utatujibu. Tunakuomba tukiwa na yakini ya kwamba utatujibia. Ya Rabbal Alamin, tupokelee dua yetu na utujalie ya Rabbal Alamin, utupe mwisho uliokuwa mwema. Ututhibitishe kwenye Uislamu mpaka tutakapoondoka dunia. Na ujalie pepo ya Firdaus iweze kuwa ndio mafikio yetu. Tutenge mbali na moto wa Jahannama. Tupe vizuri duniani na utupe vizuri akhera, na ututenge mbali na moto. Tuoneshe kila khairi, tujalie kuambatana nayo, na utuoneshe kila batili na shari ututenge nayo mbali. Ya Rabbal Alamin, tujalie utujaze ucha Mungu katika nyoyo zetu. Pandisha imani kwenye vifua vyetu. Tujalie tuupende Uislamu. Tujalie tuipende tauhid. Tujalie Rabbal Alamin tumpende Mtume. Tujalie Rabbal Alamin tuipende sunna. Ya Rabbal Alamin, usitufishi isipokuwa umeturidhia. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallim. Walhamdulillahi rabbil alamin.